Wa kipindi chenu pendwa cha Goodwill na Jamii.
Mungu ajalie haya mambo yote aliyozungumza mkurugenzi yatimie, kwa sababu malengo yake ni makubwa. Kwa hiyo wazazi tushikamane, tuweze kuhakikisha kwamba Goodwill and Humanity Foundation inashamiri katika kata yetu, inakuwa kioo cha elimu. Mungu ajalie aweze kuendesha shughuli yake, afikie kuanzisha shule ya msingi. Hilo tunaliomba sana. Kwa hiyo ndugu zangu, wazazi wenzangu, tuyafikirie vizuri na tuyaunge mkono maneno aliyozungumza mkurugenzi. Mengi tu, lakini tuanze kidogo kidogo, kwa sababu yeye pia ameanza kidogo kidogo. Hakuanza leo tukakuta alianza kama hivi, alifanya kidogo kidogo, lakini kitu kikubwa ni subira. Ukiwa na subira, ukiwa mvumilivu, maana yake basi wewe hupotei, Mwenyezi Mungu atakuongoza. Kwa hiyo tuelewe kwamba hili ni jukumu letu sote. Kingine niseme ni kwamba mkurugenzi ameeleza changamoto ambazo zinatukabili au zinawakabili wenye kuendesha hiki chuo. Kubwa wanasema ni eneo ni dogo, na dhamira yao ni kuendesha hii shughuli yetu katika uwanja mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi hiyo changamoto naipokea, nitawasilisha, nitayapeleka mbele mambo haya, tuone ni namna gani tutaweza kupata eneo kubwa zaidi kuweza kupanua shughuli zetu hizi.